Mola akujalie ushinde salama, uliongoze na jimbo letu la Kiteto. Miaka 5 tena ijayo utachaguliwa.
Mheshimiwa Diwani, nataka
Hivi vifaa tiba ni zaidi ya milioni 180. Hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu. Dr. Samia hataki wakina mama wateseke. Wamama hoye! Mheshimiwa Diwani hoye!
Mheshimiwa Mbunge oye!
Mheshimiwa Samia oye!
Na viongozi wote oye! Na Sempera oye! Na kata na mtendaji na wanakijiji wote oye!
Mheshimiwa Diwani wa viti maalum hoye! Sasa shule mnazo, madarasa
Ndio.
yapo
yamejengwa, umeme umefika,
Ndio.
upe
Upo.
mna kituo cha afya, vifaa tiba ndio hivi,
Ndio. Tunashukuru Mungu.
barabara ya lami itajengwa.
Tunashukuru. Bidii ifanyike.
Tumekubaliana na mwenyekiti kwamba deni pekee sasa nililonalo Kijungu ni shati la mwenyekiti wa CCM.
Ndio.
La mwenyekiti hapa, mwenyekiti wetu wa kijiji
na amemkabidhi katibu wake.
Na kuongezewa wahudumu zaidi washirikiane.
ndio deni peke yake. Alimtangazia mwenyekiti akasema sasa mambo mengine yote yako
Amemaliza.
Hajamaliza bado.
Bado kidogo.
Bado hajamaliza.
Akaniambia deni pekee nimletee shati, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Na mimi nimemwambia sasa yule katibu wangu yule pale.
Katibu yuko wapi hapa? Umepewa mzigo.
Sasa ulete shati la mwenyekiti. Sawa. Ili tumalize.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini mtunze hivi vifaa tiba. Mtunze sana hivi vifaa.
Ndio.
Itakuwa jambo la maana sana kama hivi vifaa mtavitunza ili viendelee kuhudumia wananchi wengi wa tarafa hii.
Ndio. Ndio.
Wote watakuja hapa.
Ndio.
Hamna mtu tena ataenda si Kibirashi, si Songe, si Mbaya
Hamna.
Ndio.
hapa. Labda mtu azidiwe sana nje ya kituo cha afya. Kwa hiyo kwa kweli mzisimamie vizuri. Si ndio?
Tunashukuru. Hongera baba Lekaita.
Vifaa vingine vinaendelea kuja. Si ndio?
Ndio.
DMO akija ataendelea kuleta hizi na zingine ambazo zimebaki. Mtunze.
Sawa.
Hizi ni za kwenu.
Ndio.
Basi kwa sababu nilikuwa naenda ziara leo Lolera, kata ya Lolera, nikasema tufanye hili jambo la kukabidhiana asubuhi hii ambayo tumeshafanya. Kwa hivyo mtaturuhusu tuendelee sisi na ziara.
Safari njema.
Wananchi wa Kijungu, kwa kweli Mheshimiwa Mbunge amebadilisha Kijungu.
Ndio.
Sasa imekuwa wilaya Kijungu hii.
Ndio. Ndio.
Tena ametupunguzia gharama kubwa za kutoka hapa mpaka ukaikute hospitali ya wilaya kilomita 72 kwa gharama ya 200,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli mbunge nakushukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Wengi leo walikuwa wanatamani waje wahudhurie hapa.
Ndio.
Lakini kutokana na shughuli za mashamba kuangalia vinyang'anyiro vya mahindi,
Ndio.
Ndio.
ila wameniambia mwambie mbunge Mwenyezi Mungu akuongezee tena umri ili uje utusaidie.
Ndio. Umri.
Kuna kingine ambacho kuna lingine ambalo tunakukabidhi wewe mbunge pamoja na waheshimiwa madiwani wote.
Hongera sana. Karibu tena. Ndio.
Ndio.
Swala kubwa ambalo bado kwenye kata hii ni mheshimiwa, ni bweni la sekondari.
Ndio.
Hilo ndio bado tunakuombea Mwenyezi Mungu akuweke akili yako tena
Ndio.
Ndio.
airudishe kwenye bweni la sekondari.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hiyo ndio bado tu, lakini yote umefiti.
Sawa.
Umemaliza.
Asante sana mheshimiwa mbunge, na uende safari njema kabisa.
Mwenyekiti, swali.
Niulize swali.
Hivi nikimaliza kero zote 2025 nitakujaje kuwaambia kwamba mnichague ili nikafanye na hii nyingine? Kama nitakuwa nimemaliza.
Unachaguliwa free.
Utachaguliwa.
Yaani
Mheshimiwa, sisi tunasema hivi, Ya Rabbi Mola akujalie ushinde salama, uliongoze na jimbo letu hili la Kiteto, miaka 5 tena ijayo utachaguliwa.
Mheshimiwa Mbunge, naomba uwasilishe shukrani za wanakijungu. Wanakijungu tunashukuru sana, tarafa kwa ujumla, tarafa ya Kijungu. Hichi kituo kitanufaisha takribani watu 30,000. Uwasilishi taarifa za wanakijungu kwa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Na wewe pia tunakushukuru kwa kumwasilishia tatizo letu Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Wanakijungu tunampenda sana Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Tunakupenda sana Mheshimiwa Mbunge.
Pamoja na diwani.
Mheshimiwa Mbunge, asante sana.
Ndio mama.
Huduma tulikuwa tunazipata mbali sana, labda uende Kiteto, Songe, saa nyingine hadi Handeni tunafika huko. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na mfumo wa Mama Samia ameweza kutuwezesha kituo cha afya, tumepata vifaa tiba vimekabidhiwa leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Pamoja na mapokezi mazuri ya kupokea vifaa tiba kwa huduma nzuri aliyotusaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu aweze kutuongoza vizuri. Pia hadi kadhalika tunamuomba Mheshimiwa kwa mapenzi na mapungufu ambayo tuliyokuwa nayo, tunaomba Mheshimiwa aweze kutuona tena kwa upole na mapenzi mazuri, kwa kumnyenyekea, aweze kutupatia gari la kuwasaidia akina mama atakapokuwa labda ana dharura, labda kuna amepata labda kwenda wilayani, tunaomba atupatie usafiri ikiwezekana. Kwa kuwa ni maombi, tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie basi aweze kutupokelea ombi letu.
Nashukuru sisi kama jamii la Kimasai, ikawa wake zetu wanajifunguliwa nyumbani, na kwa kuwa sasa hivi hospitali imeshakamilika ujenzi, tutakuwa tayari kuleta na wake zetu wajifungue hapo hospitalini. Kwa hiyo ndio wazo langu na ndio maoni yangu.
Kupata kituo cha afya inakuwa ile fedha ambayo tulikuwa tunatumia gharama nyingi za kuwahudumia kina mama wakajifungue wazazi au wagonjwa mbalimbali kwa wanaopata maradhi makubwa makubwa. Sasa ile fedha inatusaidia kwa kazi nyingine za maendeleo za wanakijiji, hasa kwa yule mhusika ambaye alikuwa tatizo lile.
Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ambayo sasa tumeshapata kituo cha afya tarafa ya Kijungu, na kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini bado tuna mapungufu. Kwa hiyo tunamuomba, kuna upungufu wa korido, wodi pamoja na nyumba za watumishi. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba sana ili basi yale mapungufu ambayo bado tunayo tuweze kukamilishiwa na watu wakakaa katika amani.